Naitwa Dr. Hashim Vogogo, mganga mkuu wa wilaya ya Nkasi. Kama unavyofahamu kwamba tumekuwa tukijenga hospitali yetu ya wilaya baada ya kupokea bilioni 1.5 kutoka serikali kuu, na tunajenga jengo la utawala, jengo la mionzi, jengo la OPD, lakini pia jengo la mama na mtoto kwa maana wodi, lakini pia maabara, store ya dawa, jengo la kufulia. Takriban majengo 7. Na maagizo ya serikali ilikuwa majengo haya yakamilike mwezi wa 7, lakini baadaye waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI akatuongezea mwezi mmoja, kimsingi atakuwa akamilike mwezi wa 8. Na sisi hapa tuko katika hatua za mwishoni mwishoni, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameona ni vyema sasa sisi kama wakuu wa idara tuhamishie ofisi zetu hapa ili tuweze kuwa na usimamizi wa karibu kwa idara zote. Kwa hiyo ndio maamuzi ambayo ametoa siku ya leo na sisi tumetia agizo lake. Kwa hiyo sasa tumejipanga kuanzia kesho, maana kuanzia leo tumehamia hapa na kesho tutakuwepo ndani ya siku 7. Ofisi zetu tutazihamishia hapa kwa ajili ya kusimamia mradi kwa ukaribu ili tuweze kukamilisha ndani ya siku 7.
Kwa hiyo hapa ni hospitali ya wilaya na leo nimefanya uamuzi wa kuwahamisha wataalamu wote wa serikali na ofisi zao kuhamia hapa hospitali ya wilaya. Na mimi hapa ndio sehemu ambayo nimejichagulia kuweka ofisi yangu na nitaendelea kutoa huduma kwa wananchi hapa hapa, kusikiliza kero zao, lakini hata kusaini mafaili mbalimbali. Nimeamua kusogea hapa kwa sababu nilikuwa naona baadhi ya kazi za kumalizia hapa haziendi, wakati serikali ilishatuambia tukamilishe huu mradi. Kwa hiyo nimeona mradi huu umechelewa kidogo na sababu za msingi hakuna. Kwa hiyo nimefanya uamuzi wa kufunga kwa muda ofisi za wakuu wa idara wote wa halmashauri ya wilaya Nkasi kwa muda wa siku 7, na wakuu wote wa idara tumewapangia kazi za usimamizi wa maeneo haya. Sasa mwingine anaweza akajiuliza kwa nini unafanya uamuzi huu? Kwa sababu nimefikia hatua hiyo kwa sababu nimeona tumeshazungumza sana, tumeshachukua hatua kila aina, lakini bado wako watu hawaelewi juu ya usimamizi wa miradi. Kwa hiyo nimeamua kuwafundisha kwa muda namna miradi inavyosimamiwa. Kwa hivyo kila jengo nimepanga wakuu wa idara watatu na wakuu wa vitengo wawili ili wasimamie na wanikabidhi majengo haya baada ya siku 7. Na ninaamini baada ya siku 7 hapa sasa hakutakuwa na shughuli nyingine, badala yake tutasubiri tupewe taratibu nyingine za kiserikali ili tuendelee. Lakini nimewaita TARURA na wadau werevu na wadau wa maendeleo tu grade miundombinu ya barabara kama ambavyo umeiona. Baada ya kugrade hii miundombinu kuna vumbi sana kwa sababu eneo hili ni jipya na ni eneo jipya la mradi. Kwa hiyo kuna vumbi sana. Kwa hiyo tumewaita wataalamu wa TARURA wafanye utaratibu wa kuweka vifusi vya mawe kushindilia, kucompact, lakini kumwaga maji na kucompact na kushindilia na kuweka kifusi ili barabara zetu za ndani za hospitali yetu ya wilaya ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni ziweze kupitika kwa urahisi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea hapa. Kwa hiyo wananchi wote wa wilaya hii ya Nkasi kuanzia sasa kwa siku hizi 7 watapata huduma zao zote kwenye majengo haya, kwa maana huduma zile ambazo wangezipata halmashauri. Kwa kufanya hivyo hapa wataalamu wetu wanatusaidia kusimamia, lakini pia kusimamia kumalizia kazi ya ujenzi, lakini pia wataendelea kutoa huduma kwa wananchi wakiwa hapa hapa. Kwa hiyo baada ya hapa hospitali imekamilika, ndio watarudi katika vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo kule tumewaacha maafisa wadogo ambao wataendelea kutoa huduma kwa wananchi kama kawaida.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.